Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu, karibu tena dimbani, karibu ni kujuze kile ambacho tumekuandalia mezani kwetu wakati huu. Yako mengi ambayo yamepata kujili kunako viwanja mbalimbali na sehemu mbalimbali za michezo. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J, wengine hufika mbali zaidi upenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu kunako Data Sports, karibu ni kujuze data mbalimbali za michezo, lakini kubwa zaidi ambacho nimekuandalia wakati huu ni data za mawinga katika virabu vikubwa Yanga na Simba. Mawinga wa kigeni wanafanya nini katika timu hizo? Takwimu zao mpaka sasa ligi kufikia raundi ya 21 zinazungumza vipi? Nani zaidi, Yanga Afrika kwenye mawinga ama wekundu wa Msimbazi Simba? Mimi na wewe tusizungumze maneno mengi, tutazame data zinasemaje kwa wachezaji hao. Moja kwa moja nianze kutazama takwimu za mawinga wa kigeni wa Young Africans. Hapa nazungumzia mawinga watatu wa klabu ya Young Africans, Jadi Ducapel Moloko kutoka DRC Congo, bila kusahau Tuisila Kisinda kutoka Congo pamoja na Bernard Morrison kutoka Ghana. Hakika takwimu zao zinazungumza na moja kwa moja na kuletea takwimu za wachezaji hao. Nikianza na Morocco kutoka DRC Congo, ana bao 1 na asisti 4 katika ligi ya NBC Premier League mpaka sasa, huku Tuisila Kisinda yeye kutoka Congo pia ana bao 1 na asisti 1. Bernard Morrison Mwamba kutoka Ghana yeye ana mabao 2 na asisti 2. Hizo ni takwimu za mawinga wa kigeni wa Young Africans mpaka sasa. Hakuna mwenye asisti zaidi ya 5 na hakuna mwenye magoli zaidi ya 3. Kwa upande wa Young Africans nimemaliza hivyo. Na tupindue sarafu kwa upande wa pili kutazama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, takwimu zinasemaje kwa mawinga wake wa kigeni? Na yeye mawinga wake watatu wa kigeni mpaka sasa maajabu yao yako vipi kunako takwimu? Moja kwa moja tunakwenda kumwangalia Sako. Huyu kijana anatokea pale katika timu ambayo yuko Sadio Mane, azungumza kunako timu ya utaifa yani Senegali. Lakini pia tunakwenda kumtazama Okra Magic, upenda kumwita hivyo, huyu anatokea Ghana, bila kusahau Peter Banda, kijana kutoka Malawi. Takwimu zao nao zinasemaje kwa upande wa mawinga watatu wa kigeni katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Takwimu zinazungumza hivi: kijana Pep Sako yeye ana mabao 6 na asisti 1 mpaka sasa, huku Augustine Okra yeye akiwa na mabao 4 na asisti 1. Peter Banda majeruhi ya muda mrefu yamemwathiri kiasi, kwa maana ana bao 1 tu na asisti hana hata moja. Ni kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, takwimu za mawinga wa kigeni za wekundu wa Msimbazi Simba zinazungumza hivyo. Hakika wewe utakuwa na majibu, nani zaidi, Yanga au Simba? Dondosha comment yako kwa hiki ambacho nimepata kukizungumza. Sitaji kumaliza maneno, weka comment yako, bainisha kwamba nani bora, mawinga wa Yanga au mawinga wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda naita Cisco J, mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Nikutakie tu utazamaji na usikivu mwema wa taratibu za michezo na burudani na data zaidi kupitia Data Sports. Tukutane tena wakati mwingine, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.